Na mimi ndio maana naomba usiwahi kuwa na maisha ya inzi. Leo nimeona inzi kwa hoteli hapo SG. Inzi inatoka kwa hoteli, inaona gari ya takataka. Ile lori ya kubeba takataka. Inaenda hapo ati juu kuna takataka. Imetoka kwa hoteli. Ikaingia kwa takataka. Ikabebwa. Inaenda kama imejishikilia na upepo inaipiga, bado imeshikilia. Tolewa hapa Uswahilini, imetolewa hapa Uzuguni, ndio hiyo. Iko dampo. Sasa imefika dampo ina shida, huku ni wapi? Na unajua hizi imezaliwa siku 3 ago, 3 days ago. Hizi 7 days ndio maisha yake by the way. Sasa imetoka huku kwa sababu ya kushikilia ujinga. Kuna watu maisha yao iko hivyo. Uliwachana na Mogoroki. Unajua, acheni niwaambie. Wale bachelors wako hapa, wako wapi? Wapi kelele yenu? Single people. Single people, he. Sema he. Wewe ni single. You cannot be single na hiyo base. Ati he. He. Single people. Ladies, wacheni niwaambie tu ukweli. Ukiona a single man ambaye ako na shilingi, huyo sio single, huyo ni jangili. I'm telling you, no man can have something without a woman. I'm telling you, all men you see here who have something, there is a woman behind it. I'm telling you. Si hata Biblia imetuambia, he who finds a wife finds a good thing and obtains favor from God. Sasa wewe unazunguka huku ukisema I want a financially stable man. Oh guy, hiyo ni jangili unatafuta. Pesa utapewa, lakini ile mbuzi itanuka kwa hiyo nyumba. Me, me. Kama umekuja na yeye muangalie. Kuna watu wa smile hawacheki hiyo joke kwa sababu umekaa na mbuzi yako. Ni mbuzi, naziona mbuzi hizi. Yeah, mbuzi ni nyingi hapa. Hai hata wewe. Si ujifanye. Hey, mbuzi imeenda yenyewe. Mbuzi imeamua itoke. Haitasikia tena kitu kingine. Me. Tumpatieni me yake. Me. Twendeni wote me. Me. Yeah. Na kitu kuna utoto. Unaendelea vizuri. Mbuzi nyingine karibu. We are so proud. Mwenye mbuzi. Mbuzi ya brown. Kwanza utu. Simama kidogo. Wakuangalia, simama uwasalamie mafans. Yeah. Umeona? Kijana nini? Handsome. Kijana handsome. Kwanza unawapataga wamenyolewa vizuri. Kakikupita unasikia kamenukia petals za maua. Hako na kwa bei ile shida unaenda kupatana nayo wewe. Watani ukweli, utu utalipa kahawa. Haka nyumba utalipa. Haka. Mwanaume ni kimutu. Ushaona, ushakutana na kisura. Kuna kisura tu ukimwangalia unaona hii ni msalaba alipewa na Mungu, alipewa msalaba abebe, tukutane Kalvari. Angalia sura ziko VIP. Hizi sura, acha niwaambie, hizi hawakuwa wakikaa hivi. Ni Mungu alikaa akaangalia huyu na hii sura bila pesa atateseka. Aliamua, akaona tu VIP, angalia. Look at the VIP. Hata ni vizuri RC hajakuja. RC hiyo kubarikiwa yote, si ati he is not an handsome man. Makonda, hata sikia hiyo jina. Makonda. Bila mbuzi kubwa. Haleluya. Hii ni baraka. Msalaba mwingine ndio huo. Amebeba huu msalaba miaka nyingi. Acha niwaambie, respect women. Love women, I tell you. Love women. Women are very powerful. Haya. Wewe unajua kwa Biblia Job, shetani alienda mbinguni. Akaingia mbinguni akaambia Mungu, hey, Mungu ni aje? Nikuulize, akauliza umetoka wapi? Nilikuwa hivi hivi, Dodoma kidogo, Arusha. Ukifanya nini? Kuzurura zurura tu. Okay. Unatakaje? Sasa kuna huyu boy yako hapa chini anaitwa Job. Ayubu. Naona mazee unampenda sana. Huyu boys mimi ukiniachia mimi namshughulikia. Mungu akamwambia haya, ndio kama uguze, lakini usiguze nini? Roho yake. Akaguza kila kitu. Shetani akatoka. Hiyo haijaandikwa kwa Biblia. Shetani akatoka. Akakutana na tushetani twake tudogo. Kwa sababu alikuwa na tushetani tudogo. Akaulizwa, kwa nini hujaguza bibi yake? Akasema, I know what I'm doing. Huyo ndio shetani kuniliko. Huyo ni shetani kuniliko.
Bibi yako akikukasirikia, hata shetani anatokaga, anakaa chini, anachukua notes, anaandika. Sasa anapatiwa steel wire. Anachanganyiwa chakula ya mende. Utu kama mtu kazuri. You are good looking coming and going. Umebarikiwa both ways. Unajua kuna mtu unaweza kutana naye kimbele ni mzuri, lakini akipeduka anachukua utukufu wote ambao alikuja nao. Sasa ama kuna wengine unamwangalia, wewe ushaangalia ndoa ukaona kulingana na hii sura ya huyu mrembo, kwa sababu sura ni msalaba, lakini amebarikiwa sehemu nyingine. Unajua hiyo ndoa imeshikiliwa na nini? You know, kitu imeshikilia hiyo ndoa ni mtiririko. Unataka kumkasirikia bibi, anapenduka anaenda hivi. Unaacha ujinga, unasema hata hasira ni ya nini? Nyumba ni kuchunga. Nyumba ni kuvumiliana. Nyumba acha mtu avumilie. Baby, sipendi vile unakujaga late job hapa home. Unaendaga job, unaenda out nini na nini na madem sijui nini. Hiyo ujinga mi. Nilikuwa wapi? Unajua uguruki ni kitu baya. Acha niwaambie, ni vizuri kuangalia. So karibu sana. Yeah. Mimi nakwambia bibi, hata Biblia imesema penda mke wako ndio maombi yako isifungwe. You can pray, I'm telling you. Unaomba, unaambia Mungu, oi, nipatie hiyo kazi. Kumbe bibi aliambia Mungu mapema, ukipata kazi Airbnb. Mungu anaangalia hiyo tabia yako. Ni vizuri tuambianeni ukweli. Hakuna watoto hapa, si ndio? Ni wewe tu. Hawa wengine hakuna. Haki, wacha niwaambie, wakati wewe na bibi yako mnapendana, ndio shetani anachukuliaga hivi. Shetani yako hapa anangojea ni saa ngapi? Mimi nakwambia, I have ever cheated. Cheating. Hakuna kitu tamu kama kufanya kazi ya shetani. Cheating. Mimi nakwambia, unaona ukiamua unataka kujenga kanisa, haijengekagi. Ati unataka kununua gari kubwa ya familia, hainunulikagi. Lakini utoke hapa uende Dodoma Airbnb enye haujui, you get all the resources. Hata unapigiwa na mtu wa Airbnb before ujue kama unataka kuenda. Sasa hii tukiambiana tunaenda Dar es Salaam usherati, hatukosi gari. I'm telling you. Hata kumbe kuna airport. Vitu za shetani. Oh, pole, ni kama nimewaingilia makosa. I'm sorry. VIP hawahusu, hawacheki hiyo joke. Ni kama ni ukweli. Ni kama imegoga. I'm sorry. Poleni. Niko leo tu, kesho nimerudi kwetu. Yeah. Karibuni sana. That's why ati sambala.
Sambaratisha moyo wangu, kila kitu my baby.
Shikilia. Hapo hapo.
Soon.
Hey. In my book on aina za ujinga. Unajua kuna ujinga wa kuzaliwa. Ukiona mtu akona ujinga ya kuzaliwa, wewe usingangane nayo. Kama Mungu mwenyewe aliona ako nayo na hakutoa, wewe ni nani? Wewe unajifanya Mungu, wewe nani? Kama leo nimekutana na mrembo ati ako hapa, hata si ako bali, ako hapa nje. Ati oh, alitoka Dodoma. Alikutana na mtu kwa TikTok. Akamwambia, I'm super bana, painting a baby girl, a girl toto. Si ukuje bana show. Kuja hivi, kuja 13th, tuone show 14th, alafu urudi. Hawajuani. Akamwambia basi nitumie fare, akamtumia fare. Mrembo ndio huyo akafika, akapelekwa SG. Hoteli ndio huyo, akaingia hoteli. Alafu anaanza kumwambia hatutaguzana. Ujue hakuna kitu tutafanya, by the way. There is nothing that is going to happen. Huyo si pastor amekuita, sio baba yako, sio malaika. Ama ulikuja kuona mlima Meru?
Kwa hivyo mimi ni Meru. Mimi vile unaniona ni Meru. Itaguzwa. Iliguzwa. Ati oh, si hakuna kitu tutafanya. Na nyumbani ameambiana ako chuo kikuu. Sawa? Na niko sure akirudi after 2 weeks. Unajua hizo za kuiba iba ndio zinakuwa permanent disability. Ha! Toka hapa na bibi yako mnaenda, oh, mke wako mnaenda kutafuta mtoto, hampatagi. You struggle. Unakunywa mugwanogo, unakula mchicha, unajaribu kuangalia jua mara tatu asubuhi, haitoki. Toka tu ujaribu kuomba hapa nje, omba tu uone mapacha na wote wanafananaga na wewe. Pa! Yaani watoto wa kutupwa, pa macho. Mimi hata sasa nikicheza cheza hapa, oi, next year katoto kanazaliwa, badala ya kulia kanatoka kakisema Mungu ni mwema, kalakaa mimi kabisa. Katoto kanazaliwa na ndevu, tumacho ine tudogo kai. Tutoto twa kutupwa tunafananaga na watoto. Mimi hata ndo nasema, unaona kuna ujinga iko kwa hii dunia. Americans wameamua wanataka kwenda kwa moon, wanataka kwenda Mars, lakini hawajui who is a man and who is a woman. America hawajui ati wako na gender pronouns, him, she, her, she. Shindwe. Shindwe. Shetani ashi. Wewe ukiniangalia hivi kuna kitu chochote cha kusaidia? Wewe ukiniangalia kuna uzuri wowote pande hiyo? Unless niko na wallet. Kuna kitu chochote? There is nothing. Hii ni exit only. Kutoka peke yake. Mwanaume anapendewa vitu mbili. Shilingi na akili. Inaanza na akili. Kama hata akili hauna, pole mtu yangu, ulionewa huruma. Sasa mtu kabisa Amerika anajiambia I love John. Na wewe ni mwanaume pia kama yeye. Na mna at you walk down the aisle. May you kiss the bride. Mtu akona ndevu kama zako, wasimu shetani ashindwe. Sasa Amerika ukiona hiyo shida ni kwa sababu ujinga yao ni imported na ndio wameanza kutuletea hiyo ujinga. Wewe ushajiuliza ati wao wako na AI. Unajua AI ilianza lini huko? Unajua kuna ukipatana na wamama DNA ya Kiafrika, si lazima uende ufanyiwe test. Chukua katoto karudishe kwenu nyumbani, anti zako wakaangalie. Anti wangapi? Watatu. Hiyo ni scientific theory. Wanakatoa socks, wanaangalia miguu. Si ati wako na socks mpya, ni miguu wana compare. Wanaangalia hii miguu. Anti yako akikwambia jua ni ukweli, ni 99.9% sio wako, ulisaidiwa. Mimi my father alikuwa anatumia hiyo AI kitambo. My father hata kama hajakuangalia, my sister akitaka kutoka kwa nyumba na amevaa nguo ambayo iko na cleavage. Unajua ile? Unajua kuna push bra. Pastor pole, mnapitia shida. Kanisani unajaribu kuhubiria watu, mtu anakuja kuambia pastor akiniombee. Na kitu cha kwanza kinachokufikia ni matiti. Kwa sababu zimeinuliwa. Ziko hivi. Hata umuoni vizuri, amefunikwa nazo. Amefunikwa na matiti, uoni mtu. Na unatakiwa umpake mafuta. Na wewe ni mwanaume. Sasa huyu mimi nakwambia my father ageusi. Hata hakuangalii, anasoma gazeti. Alafu uko hapo nyuma unapita na umevaa nguo imereveal hivi. Ulikuwa hata hakuangalii, ulikuwa unasikia anasema, umeenda hivyo nazo ndio wakanyonye. Umewatolea wanyonye. Na haja kuangalia compound eyes at AI. AI was here before. Kwa mfano, we nani aliwafundisha? Mnajua ati ukijikuna hapa inamaanisha nini? Ati kuna pesa inakuja. Uchawi. Ulitoa wapi na hukufanya kazi? Ati oya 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 kuna pesa zinanitafuta. Ati mtu akisimama kando yako na wewe umeketi anakunyonya damu. Mulitoa wapi? AI, wacheni waambie akina mama kijijini, ukitokea huko 200 meters away Wakikuangalia vile unakuja, hata kama ulipata mimba jana, P2 ndio umepatiwa leo, wanajua. They can say huyu ako na mimba. Yaani mimi kitu nimeshajiambia, AI haikuanzia huko kwao. AI tumekuwa nayo hapa. Ni vile tu hatujuagi. Leo pale kwa parking, women, we want to empower you and we love you. Tumepatana na mama hapo nje anang'ang'ana kupark. Parking ni kubwa. Ako na EST. Anajaribu kuikata kama lori. Anaipeleka hivi mpaka ako na watu wawili nyuma. Cheki. EST kitu unaweza beba uweke tu. Ako anaonyeshwa lete, lete nyuma nyuma nyuma. Hapo hapo, haya songa mbele bado akati. Nikamwangalia. Nikasema huyu, women you have a talent. Kupark gari sio yenu. Hata gate ikuwe kubwa hivi, nikuambie chukua gari toa nje, lazima iwale gate. Lakini mwanaume tokea tu huko umevaa koti alafu iko na nywele moja ya mrembo ambayo sio yeye. Nakwambia hata ukiwa 4 kilometers away anaiona. Anaonaga hiyo nywele. Unashindwa amekukasirikia nini? Women, you have superpower. Ukikasirikia bibi ndio utajua ako na superpower. Unafika nyumbani, si alikuambia ukuje mapema? Kwanza unajua there are three codes. Ukiambiwa kuja na mkate, ujue hana kazi yako, wewe kuja hata asubuhi. Akikuambia kuja na nyama, sio nyama inakuliwa, wewe ndio nyama. Wewe ndio nyama. Sasa umeitishwa nyama alafu unakuja saa 9. Utafika tu kwa mlango, unok. Usikie mlango umefunguliwa kwacha. Ukifungua hauoni mtu. Haujui, unajiuliza ni pepo zimefungua kwa sababu you could hear. Unaingia vizuri, unafika bedroom, ukiangalia vile amelala kwa ukuta. Anakaa alikufa, sio kulala. Hata breathe. Ako. Hata breathe, sio yeye ndio ameamka. Ni nafsi yake iliamka ikafungua mlango wako. Sio yeye. Unamwangalia unasema basi haina shida. Unatoa nguo unajiekelea kwa kitanda, unajiambia kwani nini? Si niko nyumbani. Acha niguze katiba. Unaenda kuwekelea mkono hivi, ndio unakuta hii maiti imesonga. Ushasikia baridi kwa nyumba kuliko baridi ilikuwa nje. Women, we love you. Wapigieni makofi. Stir it up, little darling. Ay, Arusha. Ay, God. Listen to this. Hata ukitoka hapo chini wakuone, simama hapa juu. Wale vijana niliwaambia muogope. Vuta kidogo. One more time. Hawa ndio watu wanasumbua makanisani. Huyu anaingiaga nyuma ya pastor. Hajali, anaingia na kiburi kuliko pastor. Anajua ushirika huwezi endelea bila yeye. Hallelujah. Hallelujah. Na ndio amekuwa responsible kutunyang'anya sadaka. Nikikuhubiria bila keyboard, Bwana anasema kwamba sisi sote ni wake. Hallelujah. Si unasikia amsikii? Weka keyboard kidogo tu, ongeza huzuni. Pole pole tu. Pole pole tu. Kanisa, Bwana asifiwe. Kutoa ni nini? Kutoa ni nini? Kuna wale wajaguzwa, kuna watu Uswahili ni kama mahubiri yaingie.
Dampo. Wakuje mbele. No, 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 no. Wako huko kwa sababu kuna sababu. Nilisikia watu wanatangaziwa hapa. Gari, oh, kujeni mtoe gari. Gari ya kaa haya utashika number plate. Gari TCB imefunga barabara, hata wewe mwenyewe hujui kama uko nayo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.